Twenzetu Urusi bwana.
Urusi wanasemaje huko?
Bana, Urusi kuna ripoti moja ilitoka mwaka 2011 katika mtandao wa BBC pale Uingereza. Ilikuwa Juni 2, tunazungumzia mwezi wa 6 tarehe 2 mwaka 2011. Kuna ripoti moja ilitoka bwana, iliwashangaza watu wengi sana, iliwashtua kwa hichi ambacho kilitokea. Kuna mwanaume mmoja bwana alikuwa na umri wa miaka 35, raia wa Urusi, alifariki dunia. Kufa si jambo la ajabu, kufa ni kawaida, sijui.
Ni kawaida, yaani ukitamka neno kufa hatushangai, tunajua hichi kitu kipo.
Na sisi tunakutakia tu upumzike kwa amani na upunguziwe adhabu ya kaburi.
Kwa amani
Sasa huyo jamaa alikufa kwa kujitakia.
yeye mwenyewe.
Yaani yeye mwenyewe hakujiua, hakuuliwa, ila alikufa kwa kujitakia. Sasa ilikuwaje mpaka huyu bwana leo tunasema alikufa kwa kujitakia? Alikuwa ana imani iliyokuwa ikimtesa kichwani mwake. Alikuwa anaamini kama akizikwa halafu akizikwa chini alafu akaja akafukuliwa atakuwa na maisha mazuri, mambo yake yote yataenda vizuri. Hichi ndicho ambacho alikuwa anakiamini huyu jamaa.
Alifikiri mbali sana, alienda mbali sana
Imani yake ndio ilikuwa inamtuma afanye kitu hicho.
na akafanya.
Kwa hiyo akamtafuta mshikaji wake. Oya mwanangu, bana mimi nataka nizike bana, afu tutengeneze mazingira mazuri, tuweke bomba ambalo litakuwa likipitisha hewa nini, ndani ya masaa 24 kesho unakuja kunifukua, au unasemaje?
Du, du.
Jamaa akasema haina shida.
Sawa, likaanza pale.
Zoezi likafanyika kama kawa. Wazee wakachimba kaburi futi 6 chini, weka kwenye jeneza safi, wakatengeneza bomba ambalo litakuwa likipitisha hewa. Jamaa akamfukia mshikaji wake. Jamaa baada ya kumfukia mshikaji wake bana, dunia ina mambo.
Nini kilifuata?
Jamaa akamfukia mshikaji wake kama kawa. Sasa ule usiku jamaa ambapo amezikwa mzima kabisa alipewa simu pamoja na maji ya kunywa, kwamba atawajulisha kama mambo yamezidi bana, yeye huko hatari, atatuma message.
Hivi kumbe network zinashika hadi nani?
Inashika, tukiwapa simu tutawasiliana nao fresh tu. Umeona jamaa, siku hiyo usiku wa lile tukio jamaa, mvua ilinyesha sana yale maeneo, hasa maeneo ya makaburini, mvua ilinyesha kinoma noma. Kwa hiyo ikapelekea kuziba hadi lile tobo ambalo jamaa walikuwa wamemwekea ili hewa iwe inapita, tobo likaziba.
Ndio wamemwekea kwa ajili ya kuingizia hewa.
Sasa baada ya kuziba tobo, ndo pale jamaa yetu alipokutwa na umauti.
Ndo basi. Sasa ulichokuwa unakitaka ndo hicho hapo ndugu yangu.
Yeye alikuwa anatamani kuwa na maisha mazuri, yeye alikuwa anatamani afanikiwe katika maisha, lakini imani yake ikawa inamwambia kwamba akizikwa alafu akifukuliwa basi atakuwa amezaliwa upya na mambo yake yatanyoka, kila kitu kitakaa sawa. Lakini kwa bahati mbaya jambo hili lilishindikana, akawa amepoteza maisha. Mshikaji wake ameenda kufukua, anakuta jamaa amekata moto.
Mambo yame tofauti.
Kwa hiyo ni story fulani hivi ambayo inasikitisha, inashangaza.
Inasikitisha sana. Hapo hicho kifo tunasema ulikitafuta mwenyewe.